Matokeo ya kwanza ni hakika kwamba si matokeo mazuri, si matokeo ya kupendeza, lakini kusema kweli kabisa ni lazima tujifunze kuwa katika sehemu ambayo ni sehemu ya kuwapa vijana wetu hawa morali ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi yanazungumzwa, kila mmoja anazungumza lake, inaonekana ni kama vile timu yetu imeingia kwenye mashindano hayo kama vile bingwa mtarajiwa katika mashindano haya ya AFCON. Ni ukweli usiopingika kwamba baada ya miaka 39 tumeingia kwenye mashindano haya kwa mara nyingine. Ni sehemu ya kuweza kujifunza, kupata uzoefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Watanzania waiunge mkono timu yetu ya taifa. Kupoteza mchezo haina maana kwamba Tanzania sio timu ambayo inastahili kuwepo kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tuiunge mkono kwa sababu masuala yote haya, kwa maana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kusema kweli yanahitaji muda. Hata baadhi ya watu wamediriki kuzungumzia timu kama ya Uganda kwamba vitu ambavyo wanavifanya, lakini tuelewe kwamba Uganda imewachukua miaka 41 kuweza kupata ushindi wao wa kwanza katika mashindano ya AFCON. Imagine miaka 41 ndio wameweza kupata ushindi wao wa kwanza. Kwa hiyo kusema kweli ni vitu ambavyo tunatakiwa tujijenge kwa pamoja, tuipe support timu yetu, tuwape morali vijana wetu. Bado tuna mechi mbili zipo, kwa hiyo kupoteza mchezo haina maana kwamba tukate tamaa, tusikate tamaa. Tuwajenge, wanakwenda kwenye mchezo ambao ni mchezo muhimu dhidi ya Kenya. Kwa hivyo tuiunge mkono kwa pamoja, na kwa pamoja tunaweza kufika sehemu, kwa sababu timu inapopoteza maanake ni kwamba ni Tanzania tumepoteza, na haina maana kwamba ni mtu fulani ama shirikisho peke yake au serikali au wachezaji peke yake, ni Watanzania wote, maanake tunakuwa tumepoteza. Na kama tukifanya vizuri kwa maana ya kupata matokeo chanya, maanake ni Watanzania wote tumepata matokeo chanya. Haiwezi kubadili Utanzania wako hata kama leo hii utasema kwamba hutaki kuwa sehemu ya Taifa Stars. Haiwezi kubadili Utanzania wako, utaendelea kuwa Mtanzania. Kwa hivyo tuiunge mkono timu yetu.